Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida kwenye kipindi chetu cha Jumapili, darasa kupitia ndugu zetu wa Zoom liloasisiwa na Baraza la Tisona walioko Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awahifadhie. Wao ndio walikuwa sababu ya kuasisi kipindi kama hichi. Huwa kawaida twaombeana Mwenyezi Mungu, tukiwaombeana wao na sisi wenyewe twajiombea kadhalika. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa deni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba wachangia kwa madarasa haya, ima kwa kusambaza, ima kwa kutangaza, ima kwa kueleza, ima kwa kusikiliza, Mwenyezi Mungu atawapa mazuri yake hapa duniani na kesho akhira. Amin, amin, amin. Katika darasa letu kuzungumzia fiqhu swala, tumefika kuelezea nguzo za swala, na katika nguzo za swala tulielezea mpaka nguzo ya sita. Manake tulianza nia, tukaja takbiratul ihrami, tukaja kusoma Fatiha, tukaja kurukuu, tukaja tumanina, tukaja katika kuitadili. Sasa tuingia nguzo ya saba, nayo ni asujudu marrataini. Baada ya kuwa umeshaitadili, kuitadili tulizungumza, yani ni kurudi katika kutoka kwenye rukuu. Sasa ni asujudu marrataini, ni kusujudu mara mbili. Yani sijid, lazima swala iwe na sijida mbili, sawa iwe ni swala faradhi au iwe ni swala ya sunna. Swala isokuwa na sijida ni swala ambayo kwamba ni ya jeneza peke yake, haina rukuu, haina sijida. Swala yoyote yenye rukuu ni lazima ipate sijida mbili, kwa maana haifai kupungua ikawa sijida moja, wala haifai kuzidi zikawa sijida tatu. Huwezi kusema sijida tamu, sijida raha, ngoja niongezee tena ya tatu. La, lazima sijida ziwe mbili, haifai kuongezeka ya tatu. Asujudu marrataini. Sijida ni nini? Asujudu lughatan at-tatamunu wal mail, ni kuinama na kupondoka, au alkhushu'u watadhallul, ni khushu'i na kunyenyekea. Na tukazungumza kuwa sijida ni lazima kupatikane viungo saba kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aloelezea, umirtu an asjuda ala sab'ati adhumin, nimelazimishwa mimi ni sujudu kwa viungo saba. Viungo saba kama hivi ni aljabha, ni paa la uso, na tukazungumza kwamba hili paa la uso ni lazima liwe wazi. Kadhalika vitanga viwili vya mikono hivi lazima vipambane ile sehemu wewe wasujudu. Kadhalika magoti mawili, kadhalika maungo, matumbo ya vidole vya mguu. Tukaelezea kuna matumbo na maungo. Matumbo ni ile sehemu ya chini, maungo ni sehemu ya kucha. Ona huku sehemu ya kucha, hata kwenye miguu sehemu ya kucha ni maungo. Sehemu ambayo kwamba haina kucha ni matumbo, sawa kwenye mkono, sawa kwenye miguu. Itakiwao ni matumbo ya vidole vya miguu ndo uweke katika sijida, usiweke vidole namna hini, vidole vikae namna hini. Sharti ya kusujudu mwanzo lazima iwe rukuu yako imekuwa sawasawa, imekuwa itadili yako imekuwa sawasawa, na ukusudie ile sijida, isiwe umeinama kwa kusikia kama kisunzi kisha ukasema wacha niendelee, isiwe umechemua ukasema wacha niendelee. Iwe lengo la kule kuinama wewe ni lengo lake ni kusujudu. Na hapa kuna masala nataka niagusie kwa wanaoswali kwenye viti. Kuna wengine wana viti, vile viti vimetengezewa na kiti kama kidude mbele cha kuweza aweze kusujudia. Kwanza tuelewe, kuna watu aina mbili wanaoswali kwenye viti. Kuna watu hawawezi kusimama, lakini waweza kwenda kusujudu. Yoyote ambaye kwamba aweza kwenda kusujudu, akikaa kwenye kiti ni lazima ende akasujudu. Yoyote awezaye kwenda kusujudu, maadamu yoswali kwa kukaa, ni lazima asujudu, hafai kushiria. Yule ambaye hawezi, sangine mtu hawezi ni tari, ni jambo limetokea, mathalan ana macho ya kualika yale, au kichwa cha muuma sana, akiinamisha kichwa, yule atakwenda kwa saizi ile aiwezao. Waweza kidogo hivi, nenda kidogo, waweza sana, nenda mpaka pale unapo umefika mwisho. Lakini anayeweza kwenda kusujudu hata kama ni juu ya mto, sujudu juu ya mto. Huwezi kusujudu, hatukulazimishi tukakwambia ikalifishe huku kichwa cha kuuma. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kadhalika wanaoswali juu ya kiti, wanaoswali juu ya kiti, nisikilizeni makini sana. Mnapofunga swala mwatakiwa mfunge mikono. Kama nyinyi ni wafungaji mikono, kama madhhabi yako yeye ya kufunga mikono, funga mikono. Kama wewe ni madhhabi mathalan Imam Malik au ni madhhabi ya Ibadhi, hamufungi mikono. Lakini kuna hunu wakati wa kurukuu utashika magoti kama kawaida. Kuna wakati wa kusujudu utakuta watu wameweka vidole mbele na mikono, yani namna hii. Haitakiwi. Zuilia magoti vile vile, kama unataka kusujudu zuilia magoti, ujivute uende, hutoi mikono mbele. Hakuna ile kuweka mikono namna hii. Utamwona mtu ameweka mikono namna hii, sasa hatimu wakati wa kusujudu. Wengine utafikiri wamepaka hina, wako namna hii. La, washika magoti vile vile wenda. Sasa kama kuna vile viti ambao kwamba wewe waweza uende ukasujudie juu ni bora. Kama hakuna utaashiria tu ile sijida umeenda kama ni sijida. Hawa ni wenye kuswali juu ya viti. Na kwenye sijida ni uzuri ulete dua kama tulivyozielezea, Allahumma laka sajadtu wa laka aslamtu wa bika amantu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa fashaqqa sam'ahu wa basarahu fa ahsana suwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikileta dua katika sijida na akileta tasbihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Uchache ni mara moja, lakini uzuri adna alkamali ni mara tatu. Ikiwa wewe ni peke yako lete utakavyo. Na kwenye sijida waweza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna makosa. Waweza kuleta dua, waweza hata kusoma Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu, au some tayyibul asma'i. Kwa ufupi, kwenye sijida ndio sehemu ambayo kwamba yatakiwa tukithirishe sijida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi tukithirishe dua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, akrabu ma yakunu alabdu ila rabbihi wa huwa sajidun, sehemu mja huwa karibu na Mola wake ni ikiwa amesujudu. Fa akthiru, tukithirisheni fihi min ad-du'a, Tukithirisheni sana dua, faqimna an yustajaba lakum, ni hakika tutajibiwa. Kwa hiyo ina maana wakati wa sijida ndio makati tuskabul alabarat, machozi, masikitiko, huzuni, kulia, mashtaka, ni wakati kama huo tukiwa tumesujudu. Tukithirishe sana sijida, kila ikiwa ndefu ni bora, ikiwa ni swala haswa swala ya usiku waweza ukasujudu, ingawa nyuma tulielezea kwamba sijida ni kwa maslahi yako, lakini kwa thawabu kisimamo ni bora kikiwa kirefu iliyowasoma Qur'ani zaidi. Lakini ikiwa wataka kumtaja Mwenyezi Mungu, wataka kumwomba Mwenyezi Mungu, wataka kumlilia Mwenyezi Mungu, wataka kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwenye sijida ndio mahala pazuri zaidi na ndio mahala bora zaidi pa kuweza kupeleka mashtaka yako. Na ni lazima katika sijida tujitulize. Hufai, Mtume swalla sallam amekataza anaqru kalghurabi, kudoma kama anavodoma kurabu. Kurabu dodom ameinuka, yataka uende ujitulize, haraka hiyo ya nini? Si haswa sijida yatakiwa makini, yataka utulivu. Na sijida ya kwanza na ya pili hazina tofauti, si kama raka ya kwanza na ya pili. Kisha kuna kikao, aljulusu baina sijidateni, uinuke baina sijida mbili, ukae. Lazima tofauti baina sijida ya kwanza na ya pili ni ukae, kwa maana urudi sehemu kabla, yani ukae mpaka itafautike baina ya sijida na baina ya kikao. Hii yaitwa aljulusu baina sijidateni. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikaa baina ya kutoka kwenye sijida akisema maneno kama haya: rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Zimekuja riwaya tofauti tofauti, lakini ukizikusanya hizi riwaya utakuta Mtume alikisema mambo manane: rabbi ighfirli, e Mola nisamehe, warhamni, unirahamu, wajburni, na uniungeunge mambo yangu, warzuqni, na uniruzuku, wahdini, na uniongoze, warfa'ni, na uniinue niwe daraja, waafini, unipe muafat, waafu anni, na unisamehe. Afini yani unipe afia, unipe uzima. Tuyakariri haya maneno manane haya: rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini warfa'ni waafini waafu anni. Maneno manane haya tuyazungumze wakati tukiwa tumeinuka, aljulusu baina sijdataini. Na hichi kikao ni kifupi, hufai kuzidisha zaidi ya haya, ila ikiwa swala ni ya tasbihi, pale utaleta zile albaqiyatu salihatu mara 10, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, bas. Lakini ikiwa swala si ya tasbihi, hufai kuongeza ukasema ngoja ni tena dua kidogo. Kwenye itidali na kwenye julusu baina sijdataini, hizi nguzo mbili ni fupi, hazifai kurefushwa zaidi ya ziada. Itidali zote zinatakiwa ziwe fupi, ila itidali ikiwa kuna kunuti ndani yake ndo utaleta kwa ajili ya ile kunuti. Kadhalika hii ni julusu baina sijdataini, sharti yake iwe kuinuka, umekusudia kuinuka katika sijida. Isiwe mfano mtu amesujudu, akisujudu tu ameweka kichwa kwenye ardhi akawa hajui, je, yani yeye ameweka kichwa ikawa hajui, je, ardhi ni moto au si moto? Ile akiweka ai moto akainuka, bado haihesabiwi hiyo ni sijida. Yatakiwa wewe umekusudia kuinuka, yani lengo lako ni kuinuka kutokamana kwenye sijida. Kwa hiyo ni lazima ukusudie kuinuka kutokamana kwenye sijida mbili, na kadhalika ujitulize katika ile julusu baina sijidateni, ujimakinishe, yani ujitulize. Kisha Iwe umelingana, yani ulikuwa umesujudu ukiinuka Allahu akbar. Na napenda kuna kitu kimoja nimesahau kuanzia mwanzo wa swala, kuanzia tukielezea mambo ya swala kuanzia mwanzo mpaka sasa nimesahau kueleza kitu kimoja. Ilikuwa yapendeza nikieleze mapema, lakini alhamdulillah bado hatujaumaliza huu mlango, pia tutaweza kukielezea. Kuna kitu zaitwa takbiratul intiqalati, yani hizi takbira au dhikrul intiqalati, wengine waita namna hiyo, dhikri ya kuhama sehemu kutoka kwenye sehemu. Nataka kurukuu, Allahu akbar. Nataka kuitadili, samia Allahu liman hamida. Nataka kusujudu, Allahu akbar. Nataka kuinuka, Allahu akbar. Hizi kuna watu hukosea. Kwanza hizi si lazima, ni sunna. Kwa maana la mtu amekwenda kusujudu bila kusema Allahu akbar, ilo lazimu ni ile takbira ya kwanza kuingia ndani ya swala, ile lazima Allahu akbar. Lakini mimi nimesoma Bismillahir Rahmanir Rahim, nikasoma alhamdu mpaka walallalin amin, nikasoma qul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad, nikaenda nikainama bila kusema Allahu akbar. Itasihi, itasihi. Nikainuka, sikusema sami Allahu liman hamida, imesihi, imesihi. Nikaenda mpaka sijida, sikusema Allahu akbar. Hizi ni sunna, si lazima. Hizi zaitwa takbiratul intiqalat. Lakini zaletwa vipi? Waanza wakati gani na waimaliza wakati gani? Manake utakuta mtu mathalan ataka kurukuu, si amesoma inna shani'aka huwal abtar, Allahu akbar, kisha ndo hoyo amerukuu. Hivi sivyo. Waanza kuanza kutamka alifu ya takbira wakati wataka kumove na wamaliza wakati umefika. Mathalan mimi nataka kurukuu, naanza Allahu akbar, natajare na mimi nishafika kwenye rukuu. Kadhalika sasa nataka kutoka kwenye rukuu kuja kwenye kuitadili kusimama, naanza kule kule chini, samia Allahu liman hamida. Umeona? Lakini utakuta mtu ameinuka kisha ndio samia Allahu liman hamida. Hajafanya makosa, haliharibu swala, lakini sio ifanywavyo. Sunna ni anainuka Allahu akbar. Na katika sunna ni maddu dhikru lintiqalati min bidaya ila intiha, ni kuvuta zile kwa kadiri ya wewe vile movement yako. Kuna watu wako spidi, yani atakurukuu Allahu akbar, ataivuta vile vile, sio Allahu akbar kumbe amefika kitambo ye bado tu. Sami Allah, umeona kuna watu wengine sami Allahu liman hamida ameshainuka. Sasa anayekwenda haraka yuazitaja kwa haraka, anayekwenda taratibu sasa ataka kwenda chini kusujudu, utamkuta mtu mwingine Allahu akbar, kumbe huyo endao hajafika yashamali. Utaivuta mpaka uhakikishe viungo vyote vimekutana kwenye sijida. Mathalan mimi nimesimama samia Allahu liman hamida, nikaleta rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Sasa nataka kwenda kusujudu, nataka nianze hapa hapa, Allah, nenda nayo nenda huku naitamka Allahu akbar mpaka nihakikisha nimefika viungo vote ndo na akbar. Nikiinuka julusu baina sinatain, Allahu akbar. Kuna watu mwanzo atainuka kisha ndo aseme Allahu akbar. Si makosa, haivundi swala, haupati madhambi, lakini ni kinyume na sunna. Yataka ile nainuka Allahu akbar, nataka tena kusujudu, sio uende kwenye sijida kisha useme Allahu akbar. Yataka vile mimi nataka kwenda Allahu akbar, haswa ukiwa imamu, haswa ukiwa imamu. Kwa nini? Kwa sababu sisi maamuma hatutakiwi tuanze movement yoyote, ila tukihakikisha wewe umeshafika kwenye ile move ambao kwamba wewe ulikuwa una move. Yani tusihame kutoka ile sehemu tuliyoko kwenda kwenye sehemu tutakao kwenda mpaka tuhakikishe imamu amefika. Na sisi maamuma si sunna kukutizama wewe, sunna ni kutizama sehemu ya kusujudu. Vipi tutajua ume move, umeondoka ile sehemu uliyoko na umefika sehemu unaokwenda? Kwa kusikia ile takbira. Kwa hiyo usitufanye tuanze kabla wewe hujafika.
Kivipi? Maanake ukisema Allahu Akbar wewe mwenyewe hujafika, sisi tumeanza huku, kumbe we bado hujafika, na sisi tunatakiwa tuanze we ukifika. We ukifika ndo umetupa authorize, umetupa wewe umetupa authority, umetupa ruhusa na umetupa ishara ya kutuambia sasa haya njooni, mimi nishafika. Sasa tutapata kujuaje ile authority kwamba umeshatupa? Wakati pale wewe ukisha kusema Allahu Akbar, ukitamka re, sisi na si hapo ndo tumejua kwamba wewe umeshasikilia. Sasa kufika kwako ndio kuondoka kwetu. Sasa tunatakiwa sisi tuondoke baada ya kuwa wewe umefika. Sasa utakuta baadhi ya maimamu ameinuka kwenye sida, yuainuka kisha ndo asema Allahu Akbar. Anza tujue sisi haya, huyu ashatoka kwenye sida, Allahu Akbar, nishasimama. Sasa utakuta wengine atakwenda kusujudu, atakwenda mpaka chini kisha ndio Allahu Akbar. Anza nayo huku huku umesimama, Allahu Akbar. Ukifika ikate. Ukiinuka kwenye sijida usiinuke kisha ndo ukasema Allahu Akbar. Anza kule kule chini. Sisi hatufai kuinuka mpaka tusikie r, ile r ndo Allahu Akbar. Imamu ashakaa na sisi Allahu Akbar. Ukienda tena kwenye sijida Allahu Akbar, imamu ashasujudu. Lakini sio ufike kisha ndo useme Allahu Akbar. Si makosa, si madhambi, lakini sio sunna. Kwa hiyo tukikaa kwenye julusu baina sidateni, tunatakiwa tujitulize, tujimakinishe kwa kadri ya hiyo haya maneno manane tuliyozungumza. Na sijida ya pili ni kama sijida ya kwanza. Baadaye tukimaliza sijida ya pili huwa tumemaliza rakaa nzima. Raka ya pili nayo yaswaliwa kama raka ya kwanza. Raka ya tatu yaswaliwa kama raka ya kwanza. Raka ya nne yaswaliwa kama raka ya kwanza. Vile vile utaanza Fatiha, kisha utarukuu, kisha utaitadili, kisha utasujudu. Sijida mbili na kikao katikati yake. Nguzo zilizobakia hapa sasa ni nguzo tatu. Ni tashahudi, ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni salamu. Tashahudi kwa maana tahiyatu, iliyobakia ni atahiyatu, kisha ni baada ya tashahudi ni kumswali. Ndani ya tashahudi kuna kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha ni baada ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kupiga salamu. Arruknu tasiu, nguzo ya tisa. Nguzo ya tisa, atashahudul akhir. Vitabu vyote vya fiqh utasikia atashahudul akhir, tahiyatu ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kuna swala nyingine ina tahiyatu ya kwanza na ya pili. Tahiyatu ya kwanza, tashahudi ya kwanza ni sunna, si lazima. Ni sunna kwa maana mbili. Kwa maana waweza kuiacha, kwa maana ukiiacha swala haivunjiki, waweza kuacha, sitaki tu. Na kwa maana lau ukaiacha hufai kurudi. Ukiamua kuiacha hufai kurudi. Wakati gani hufai kurudi? Wakati mimi nilikuwa niketi raka ya pili, niketi tahiyatu, nikasema amistoka na haraka nitakani. Mimi nimesimama, kisha nikisha kusimama nikasema kwa nini niache, afadhali nirudi. Sifai kurudi. Na nikijua mimi sifai kurudi na nikarudi, basi swala itabatilika. Sifai mimi kurudi. Na nikijua mimi sifai kurudi na nikarudi, swala itabatilika. Sasa ukaona mara nyingi hawazungumzii katika nguzo, itazungumziwa katika sunna za swala. Tutakapozungumzia sunna za swala, tutaizungumzia tahiyatu ya kwanza, sitozungumzia tahiyatu ya mwisho. Atashahudul akhiri, na imeitwa hii ni tashahudul akhiri kwa jina la atashahudi kwa sababu ndani yake kuna shahada mbili.
Kuna kumshuhudilia Mwenyezi Mungu na kumshuhudilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndio ikaitwa at-tashahudi. At-tashahudu al-akhiri, tahiyatu ya mwisho ni nguzo, ni lazima. Na hii ni tahiyatu kwa awezao kukaa, ni lazima akae, hata kama hajui kusoma tahiyatu. Kule kukaa ni nguzo na kule kuisoma ni nguzo. Kwa maana lao mtu akaisoma tahiyatu mahala akaisoma kwa kusimama na yaweza kukaa, haisihi. Narudia tena, kwa maana lao mtu aweza kukaa lakini akaisoma tahiyatu kwa sehemu sio ya kukaa, haitosihi ile tahiyatu. Ni lazima ile tashahudi na kikao chake zote ni lazima. Na hii ni na sharuti hii tashahudi. Ya kwanza ni lazima iwe ile sijida imekuwa sawasawa, na maana lao sikusujudu sawasawa sitosihi kukaa tashahudi mpaka niikamilishe ile sijida. Nyingine ni lazima niisome kwa Kiarabu ile tashahudi. Nitakusomea tashahudi nini. Ni lazima ile tashahudi iwe ni kwa Kiarabu, kwa maana lao mimi najua Kiarabu lakini nikaisoma kwa lugha nyingine haitosihi. Ikiwa sijui nitasoma kwa Kiswahili. Maamkizi mema kama we ni Mswahili, kama we ni Muhindi utasoma Kihindi, kama ile kabila ambao kwamba, kwa sababu baada ya lugha ya Kiarabu hakuna lugha hii ndio bora zaidi kushinda lugha nyingine. Lugha zote sio kwa Kiarabu ni sawa sawa. Mimi najua Kiarabu, mimi sijui Kiarabu lakini najua Kiswahili, najua Kidigo, najua Kisomale, najua nina lugha nyingine kama tano nazijua sawa sawa. Tutakwambia soma yote utakayo, kwa sababu maadamu hujui Kiarabu lugha nyingine zote ni sawa sawa. Eh, lakini wewe ni Msomale, kwa nini usome Kiswahili? Lakini wewe ni Mswahili, kwa nini usome Kizungu? Sawa sawa, soma Kizungu madamu hujui Kiarabu, lakini utaruhusiwa, na huku ni lazima ujifundishe kuisoma hii kwa Kiarabu. Utaruhusiwa usome wakati ule we huijui kusoma kwa Kiarabu, lakini huku twakwambia jifundishe Kiarabu, lakini ujue ni lazima ujue namna ya kuisoma kwa lugha isokuwa kwa lugha ya Kiarabu kiasi cha wewe kujifundisha. Umeruhusiwa kusoma kwa lugha nyingine, lakini huku ni lazima ujifundishe. Sasa mimi nusu naijua Kiarabu, nusu bado, ile nusu utaisoma na nusu utaimalizia kwa lugha nyingine. Na ni lazima tutunge zile harufu za tashahudi. Nitakusomea hiyo tashahudi. Kadhalika harufu zake na shadda ziliyoko ambazo kwamba tashdidati zake ziko 21. 16 utazipata katika aqallu tashahudi na nyingine utazipata aqallu tashahudi, manake attahiyatu almubarakat, attahiyatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hii yaitwa aqallu tashahud. Kadhalika adamu lahni almukhilli bilmaana, usikosee katika kuisoma ile tahiyatu kosa ambalo kwamba litaharibu maana ya ile swala, maana ya ile tashahudi. Usitie kosa ambalo kwamba litaharibu maana ya tashahudi. Mathalan, baada ya kusema attahiyatu almubarakatu alsalawatu altayibatu lirrasul, haifai, ni lillah. Assalamu alayka, hufai kusema assalamu alayki, assalamu alayka, hufai kusema assalamu alayki, lazima assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna, usio assalamu alaykum, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Na ni lazima uisome ukiwa wewe umekaa, maadamu waweza kukaa. Huwezi kukaa mathalan, huwezi kukaa umefungwa kwa kusimama pale, utaruhusiwa. Huwezi kukaa waswali kwa kulala, utasoma kwa kulala. Kadhalika uisome kwa kiasi we mwenyewe wajisikia, nafsi yako yanayojisikia. Kadhalika uilete kwa taratibu. Mathalan, Hufai kutanguliza assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin kisha assalamu alayka ayuha nabiyu. Mwanzo ni assalamu alayka ayuha nabiyu, kisha ndo assalamu alaina. Uchache wa tashahudi ni attahiyatu lillah, salamun alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah au wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hii yatosha ukiileta kwa namna hii, lakini kwa urefu wake ni attahiyatu. Sikiza uzuri, kama una kalamu waweza kuandika attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Hapo kisha ndo anza shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah au wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Zote riwaya mbili zimekuja. Hii tutakwambia umeshaleta tahiyatu. Sasa ilobakia ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tashahudi. Na kama nilivyosema mwanzo, ni nguzo katika nguzo za swala kule kukaa, kuisoma kwa kukaa hii tashahudi. Kwa maana kule kukaa ni lazima na kule kuisoma tashahudi katika kukaa ni lazima. Asoweza kusoma, haijui tahiyatu Kiarabu, haijui Kizungu, atakaa tu. Haimaanishi mimi sijui chochote, nimeinuka kwenye sija, Allahu akbar, salamu alaykum warahmatullah, salamu. Kwa nini? Sema sijui chochote mimi. Akaa kwa kadri ya tashahudi hata kama hujui kusoma. Utakaa kwa kadri ya tashahudi hata kama hujui kusoma. As-salatu ala, nguzo ya 11, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fihi, ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika nguzo kama hii. Katika tashahudi, ukimaliza kusoma tashahudi, yani umesoma attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah au ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Umeshaisoma hini, yatakiwa mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza. Na hii swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni salatu Ibrahimia. Na ukamilifu wake ni kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Na wanazuoni wamesema pengine hapa kutakuwa kuna suala, lakini kwenye hadithi hakuna Allahumma salli ala sayyidina, iko Allahumma salli ala Muhammad, hakuna sayyidina Muhammad. Hapa kuna masala mawili tutaka tufahamu. Kuna muraatu linnas wa muraatu liladab. Kuna kutunga nasi, nasi imekuja kadhaa, lakini adab, kutunga adabu, mimi kulitaja neno la mtume bila kutia sayyidina. Je, naweza mimi kutaja mtume bila kusema bwana mtume kama sisi Kiswahili? Na kuna watu mtume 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 mtume, wao hawawezi kunena bwana bwana mtume, mwalimu wetu mtume, kiongozi wetu mtume, yani kutia sifa. Lakini ikifika shekhe lake hawezi kusema mathalan kusema Bimbazi kusema Albani, atasema Sheikh Al-Albani. Kwa nini shekhe lako huwezi mpaka umpe sifa ya shekhe? Mtume wako wapenda kumtaja tu Muhammad bila kusema Sayyidina Muhammad. Kweli shekhe lako afaa kuitwa shekhe. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikufanya hiwari, yani dibeti na bwana katika TV. Ikaja masala kama haya, akamwambia bwana, lakini nafsi imekuja bwana kusema Allahumma salli ala Muhammad, kwa nini situongeze Muhammad? Yule bwana akamwambia, lakini akamtajia, lakini mathalan Shafi asema kadhaa. Hakumtaja Imam Shafi, maana Imam Shafi yeye hakubali kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Shafi asema kadhaa, mathalan akataja Bimbazi, lakini Bimbazi akawa kila saa yukariri Bin Uthaymeen, Bin Uthaymeen, amwambia bwana huyu ni sheikh, Waislamu wamemkubali, kwa nini husemi sheikh? Akasema subhanallah, huyu hutaki nimuite jina lake, mtume wataka nsimuongezee sifa. Lakini mwenyewe mtume ndiyo kawaida. Mimi babangu aitwa Alwi, ndio jina lake. Nikiulizwa babako aitwaje, nitasema Alwi, lakini mimi nikimtaja babangu sitosema Alwi, nitasema babangu Alwi, mzee wangu Alwi. Lazima niongeze kitu. Yeye mwenyewe akiambiwa mimi ndo babake fulani naitwa Alwi. Sasa mtume mwenyewe swalla sallam asema Allahumma salli ala Muhammadin, yeye amejisema hivyo kwa sababu yeye hasemi Saidina, kwa sababu yeye sasa bwana wake yeye mwenyewe. Lakini sisi lazima tumpe heshima, lazima tumpe, tuoneshe adabu mbele yake yeye. Kwa hiyo na alhamdulillah, ndugu zangu, hakuna mwanachuoni anastahiki kuitwa mwanachuoni amesema ukisema Allahumma salli ala sayyidina swala yako imetanguka. Na ikiwa mtu atasema neno kama hilo hafai kuitwa mwanachuoni. Hakuna mwanachuoni yoyote amesema ukisema Allahumma salli ala sayyidina utakosa adabu, utakuwa umemkosea mtume, swala yako haisihi. Na akisema hoyo hafai kuitwa mwanachuoni. Sasa jiulize mwenyewe, adabu yako ni mtume kumuita Muhammad hivi hivi au kusema bwana wetu mtume? Pili, usikasirike ukituona sisi tumesema Allahumma salli ala sayyidina, tafsiri ala sayyidina ni bwana wetu, sikusema bwana wako. Wewe ya kukera hata mtume kumuita bwanangu mimi ya kukera wewe. Na Mungu huwajalia hawa wasopenda kusema Allahumma salli ala sayyidina, kila wakimtaja mtume wao Allahumma salli ala Muhammad au wa sallallahu ala Muhammad, hawasemi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Utakuta henda wakawa pasifa watu ambao kwamba la yusminu wala yughni min ju. Wakipambana na mtume wao sallallahu ala Muhammad, hawaneni sallallahu ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, hawasemi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La, sisi adabu yetu, heshima yetu, hatuwezi kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bila kumwambia bwana wetu. Sasa ndio tukasema ukamilifu wake ni kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Hii ni maqamul adab. Abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, hata sayyidina Ibrahim, ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Pengine kutakuja suala, kwa nini tukimswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka tumswalia na Sayyidina Ibrahim? Mbona mitume wengine? Kwa sababu Sayyidina Ibrahim aliomba dua akamwambia Mwenyezi Mungu, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, na mimi naomba unijalie utajo mzuri kwa watakaokuja baada yangu. Mwenyezi Mungu akamwambia, tutajalia ummati Muhammad hakuna atakaye kuswali swala ya faradhi au swala ya sunna ila akimswalia mtume wake Muhammad atakuswalia na wewe. Mungu akaijibu dua yake. Tukawa sisi hatumswalii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila twamswalia na Sayyidina Ibrahim. Hii ndio atashahud. Baada ya tashahudi kuna dua Ni muhimu tuzisome hizi, zitakuja tukielezea wakati kueleza sunna za swala. Kuna dua twatakiwa, tumeombwa na tumehimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwanzo kamilisha, ulete tashahudi kuanzia attahiyatu mpaka innaka hamidun majid. Hapa lao umefika innaka hamidun majid, wataka kupiga salamu, hakuna makosa, waweza kupiga salamu, si vibaya, utakuwa umeshamaliza kuleta kitakiwacho, utakuwa umeleta kilofaradhishwa, utakuwa umeleta kilokuwa ambacho ni lazima. Baada ya kumaliza tashahudi, na hii tashahudi yatakiwa kama tulivyoelezea, kuna sharuti zatakiwa zipatikane katika tashahudi. Kutunga zile sharuti zake. Baada ya kumaliza tashahudi ni salamu, lakini sio baada ya tashahudi upige salamu. Kuna sunna, kuna dua zitakana ziletwe. Mathalan ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka an nata'awadha min arba'in, tujilinde na mambo manne katika kila tashahudi. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi jahannama wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasihi dajjal. Mambo manne hatujilinde nayo: adhabu ya kaburi, adhabu ya moto, fitna ya uhai na kifo, na fitna ya masihi au masihi dajjal. Tujiepushe, tujilinde na fitna ya dajjali, manake fitna ya dajjali humsababishia mtu atoke katika Uislamu. Kadhalika kuna dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka tuisome katika tashahudi, nayo ni ile Allahumma ighfirli ma qaddamtu, e Mola nisamehe mimi kila dhambi nilotanguliza, wama akhartu, na kila dhambi nitakao kuifanya baadaye. Kwa maana yake usinionde nikafanya dhambi baada ya kusamehewa dhambi kama hiyo. Wama akhartu, na kila dhambi ambayo kwamba mimi nitakao kuifanya baadaye. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu, na dhambi niloifanya kwa siri unisamehe. Wama a'lantu, na dhambi niloifanya wazi wazi, yani mmeifanya wazi wazi dhambi kama hiyo pia unisamehe. Wama asraftu, na ni dhambi niloifanyia kwa israfu, yani nimepita mpaka, awe ni kidogo au nimeifanya kwa israfu pia, ya Rabbi nisamehe. Wama anta a'lamu bihi minni, na dhambi ambayo kwamba wewe utakuwa waijua zaidi, mimi sijui. Kuna dhambi mimi hata sijui kama hizi ni dhambi. Na ndio saa nyingine ataka haswa watu waliokuwa waamiliana watakiwa waombeane msamaha, bwana na kuomba unisamehe, henda kama nimekukosea na mimi kawa sijui kamwe. Kwa sababu saa nyingine waweza kuwa umefanya jambo wewe hujui ni kosa, mwenzako yeye kwake alihesabu ni kosa, mwambie nisamehe. Kwa hiyo nisamehe zile dhambi ambazo wewe wazijua ni dhambi, mimi sijui kama hiyo ni dhambi. Wama anta alamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Nairudia tena hii dua, nimeita tafsiri yake. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama asraftu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Pia kuna dua Allahumma, baada ya dua hii utaita tena dua nyingine Allahumma, baada Allahumma inni a'udhu bika Allahumma ighfir lima qaddamtu Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kadhalika wengine wamezidisha wakasema waleta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kisha hapo itabaki nguzo ya mwisho, nayo ni kupiga salamu. Ni kupiga salamu. Assalamu. Na hii ni assalamu ni assalamu alaikum wa rahmatullah. Lazima uilete kwa taarifi assalamu alaikum. Huwezi kusema salamu alaikum. Kuna wengine ukosea kusema salamu alaikum, sio salamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na hapa nataka nitanabahishe. Kawaida ukiketi tahiyatu, yatakiwa uangalie sehemu ya kusujudu ukiketi tu. Bal baadhi ya wanazuoni wasema hata ikiwa wewe waswali kwenye Alkaba, si sunna kutazama Alkaba, utazama sehemu ya kusujudu. Usitazame Alkaba, tazama sehemu ya kusujudu. Lakini wakati wewe wasoma tahiyatu, ni sunna ukifika ashhadu an la ilaha illa Allah unyoshe kidole. Kama wewe sasa mba kutetemesha, kama mba kunyosha tu wewe, hayo yote yameswihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliswali akanyosha, akaswali akatetemesha. Kuna tofauti tu alikitetemesha vipi. Wengi hutetemesha hawajui hutetemesha kwa kuigiza tu. Sasa wakati ukikinyosha kile kidole, ni sunna ukitazama kile kidole. Sasa utakitazama kile kidole mpaka wakati wa kupiga salamu, wewe utakuwa unatazama kile kidole na hutoondosha kile kidole. Sisi kwetu sunna ukinyosha kidole hichi kidole cha gumba kiguse kati hapa namna hii, au wengine wasema mwisho namna hii, lakini sana ni hivi, au hapa mwisho wa gumba huku, au hapa katikati ya gumba. Utakiangalia mpaka pale wasema assalamu alaikum, ndo wainua kito. Ukishakutaja mimu assalamu alaikum, ndo wainua wa rahmatullah, wazunguka. Kisha warudi wakitazama tena kile kidole, wapiga salamu ya pili assalamu alaikum, ndo wainua kichwa. Makosa yanayofanyika haivundi swala, lakini sio sunna. Ni kwamba utakuta mtu mwanzo yazunguka assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha wengine tena utatemeshana kichwa assalamu alaikum wa rahmatullah. Haa, yataka pale pale assalamu alaikum wa rahmatullah, warudisha tena kichwa wakiinamisha assalamu alaikum wa rahmatullah. Sasa ni lazima hii ipatikane sharuti, zipatikane sharti zake. Uwe arif mwanzo, uiarifishe, uiete kwa maarifa assalamu alaikum, hufai kuileta salamun alaikum kwa nakira. Kisha wakhatib, lazima ni wakhatib wasil wajma. Khatib manake wa khutubu, salamu alaikum, kupatikane kafu ya khitabi na iongezeke na mimu ya jamii assalamu alaikum. Hufai kunena assalamu alaika wala assalamu alaiki, lazima iwe ni assalamu alaikum. Kadhalika kupatikane an yasila bainahuma assalamu alaikum, sio assalamu llahi alaikum, assalamu alaikum moja kwa moja ungamanisha. Kadhalika almuwalati, kufuatanisha baina assalamu na alaikum. Manake hufai kusema assalamu ukanyamaza kisha alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, kisha bado umeekelea kibla, sio assalamu alaikum tayari umeshainuka wewe. Kisha uwe bado umekaa, sio assalamu alaikum umeshasimama. Kisha iwe ni kwa Kiarabu, kwa wezao kuzungumza Kiarabu lazima assalamu alaikum. Nguzo ya mwisho ni at-tartib, ni kuenda kwa mpangilio huu. Uanze takbira, usome Fatiha, urukuu, uitadili, usujudu mara mbili, ukae katikati baina sijida mbili, Usome tashahudi, umswalie Mtume, upige salamu. Lazima zifuatane namna hii. Hizi ndio nguzo za swala. Zikipatikana imepatikana swala, zikikosekana swala tutakwambia haijaswihi, haiswihi. Kila rakaa lazima zipatikane hizi nguzo. Fatiha, manake takbiratul ihram hii ni mara ya kwanza tu, lakini Fatiha, kila swala lazima kusome suratul Fatiha. Kila swala lazima iwe kuna kurukuu, kila swala iwe kuna kufanya nini, kuna kuitadili. Kila swala kuna kusujudu mara mbili, kila swala kuwe kuna kukaa baina sijidateni, kila swala kuna tashahudi, kila swala kuwe kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile tashahudi ya mwisho. Na nguzo mbili hizi yapatikana mara moja tu, takbira na salamu basi. Lakini hizi nguzo nyingine tulizoelezea ni lazima katika kila rakaa, kila rakaa, kila rakaa lazima kuwa na Fatiha. Nguzo ngapi hizi lazima ipatikane? Kila nguzo mbili tu zapatikana mara moja moja, takbira na salamu moja moja. Lakini nguzo nyingine zote katika kila rakaa. Fatiha, suratul Fatiha, suratul Fatiha katika kila rakaa, kadhalika kurukuu katika kila rakaa, kadhalika kuitadili katika kila rakaa, kadhalika katika kusujudu mara mbili katika kila rakaa, kadhalika julusu baina sidateni katika kila rakaa, kadhalika tashahudi katika kila rakaa, kadhalika kumswalia Mtume katika kila rakaa, kadhalika kujituliza katika kila nguzo katika kila rakaa, kadhalika tashahudi kuisoma kwa kukaa katika kila rakaa. Si kila rakaa yani. Hii patikana tashahudi ya mwisho. Kwa hiyo nguzo nane hizi hazina budi, lazima zipatikane. Kila rakaa lazima ipatikane. Sawa swala ya faradhi, swala ile swala ya sunna. Itafautiana swala ya janaiza. Iliyobakia ni sunna za swala. Sunna za swala ni zipi? Na insha Allah taala tutakuja kukuelezea kwa makini, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.